Kitabu kile cha Hesabu. Tumekuwa kwenye mfululizo pia wa kusoma vitabu vyetu vya Agano la Kale, nami namshukuru Mungu amekuwa akisema nami baadhi ya maeneo au vitabu ambavyo tumeshavisoma, na wakati mwingine amekuwa akinipa ujumbe maeneo hayo. Ni moja pia ya hata wewe kukumbuka tena kile ambacho ulijifunza. Cha Hesabu sura ile ya 20, na tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli mkutano wao kaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi. Miriamu akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji, sema maji, kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni, watu wakashindana na Musa, wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlango pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya Bwana, akawaambia, sikieni sasa, enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao. Baba, bariki maneno haya mchana huu leo, nami najiachia mikononi mwako. Baba, kaseme na kusanyiko hili na mkutano huu. Mungu, achilia nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Tunaona katika kitabu hiki cha Hesabu, miongoni mwa vitabu vya Musa vya Agano la Kale, na tunaona safari ya wana wa Israeli. Amina. Safari ya wana wa Israeli ilianzia tu siku ile ambapo walikuwa wanatoka kutoka utumwani kutoka Misri. Katika Kutoka 12 ukisoma mstari wa 37 pale ukianzia, utaona Mungu anawatoa wana wa Israeli kwa maelekezo ambayo Mungu alikuwa amewapa. Jamani, amina. Na walikaa utumwani miaka 430. Sema 430. Wakiwa utumwani Misri miaka 430. Na walikuwa idadi yao walipata watu 600,000, 600,000, ambapo hiyo bila kuhesabu watoto wala wanawake. Kwa hiyo bila kuhesabu watoto, ukisoma hiyo kuanzia Kutoka 12 mpaka 37 pale na kuendelea, utaona sasa wana wa Israeli wakati wanasafiri, walisafiri, Mungu aliwaongoza na walikuwa na vituo kadha wa kadha, vituo karibu 42 ambapo walikuwa wanaweka vituo katika kusafiri kwao. Waliweka kituo Ramesesi, wakaweka kituo Sukothi, Ethamu, wakaweka kituo bahari ya Shamu, wakaweka kituo mahali panaitwa Mara, na wakaweka kituo jangwa la Sini, wakaweka vituo Refidimu, wakaweka kituo Kadesh. Hapo tuliposoma. Jamani, amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize kwa makini. Mchana huu wa leo katika eneo tulilolisoma nataka kuzungumza nini? Nina kichwa cha ujumbe kinachosema katika mwamba maji yapo. Sema katika mwamba. Katika mwamba maji yanapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Najua hakuna mtu asiyehitaji maji. Jamani, amina. Kila mtu anahitaji nini? Maji. Na katika tatizo ambalo liliwasumbua wana wa Israeli mpaka wakamkosea Mungu ni uhitaji wa maji. Walikuwa na kiu. Sema kiu. Walikuwa na kiu. Walienda kidogo tu maji pale Mara, wakalalamika, wakalalamika. Mungu walipofika pale Mara wakataka kunywa maji, waliyaona maji lakini akawa machungu. Kutoka sura 15 mstari wa 22 anasema Musa, Mungu akamwambia Musa, kata kijiti, akatupia kwenye yale maji yakawa matamu, wakanywa. Jamani, amen. Wameenda kidogo tena, Kutoka sura 17 kuanzia mstari wa kwanza, wakafika mahali ambapo pia wakanung'unika tena kwa sababu wamekosa maji. Naomba hapo pasome kidogo. Naomba hapo pasome Kutoka sura 17 kabla siendelea sana ili unielewe vizuri. Hebu tuanze mstari wa kwanza. Maandiko yanasema maji, maandiko yanasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakanung'unika, wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwao, uutwae mkononi mwako ukaende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali. Utalipiga nini? Jabali. Angalia neno hapo, utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wana wa Israeli, akakutana na Bwana, akakutana na jabali, akapiga fimbo, maji yakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize, unaposoma haya maandiko kwenye kitoka hiki, kwa hapa pana unabii. Sema unabii. Pana unabii hapo. Maana yake unaonyesha kuna mambo ambayo Mungu katika Agano la Kale yalikuwa yanaonyesha ishara katika Agano Jipya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sema mambo yajayo.
Nikutajie mambo machache, sikiliza. Nisikilize. Ule mwamba ambao tunausoma kwenye kitabu hiki cha Hesabu, na lile jabali ambalo lilitoa maji ndani yake, aliyefanya mambo hayo yakatokea alikuwepo Yesu akiwa pamoja na wana wa Israeli. Sema alikuwepo Yesu. Alikuwepo Yesu. Jamani, haleluya. Nisomee Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Soma haraka.
Wote wakanywa kinywaji kile kile
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, ndio waliunywea mwamba wa nini?
cha Roho, kwa maana walinywea mwamba wa Roho
Wa Roho.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Uliowafuatwa na mwamba ule ni Kristo. Sema ni Kristo. Sema mwamba ni Kristo. Ninapohubiri leo, ninapozungumza habari ya mwamba, kwamba ndani ya mwamba kuna maji, mwamba huo ni Kristo. Sema ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwamba ni Kristo. Sasa katika Agano la Kale kuna maeneo mengi ambayo yanamuonyesha Yesu Kristo. Eneo la kwanza yanamuonyesha Yesu kama mwamba aliyekuwa pamoja na kusanyiko kule jangwani kwa wana wa Israeli. Haleluya. Lakini unaposoma Agano la Kale pia utakutana na kitu kinachoitwa Pasaka, mwanakondoo wa Pasaka. Mwanakondoo wa Pasaka huyo ni unabii wa Yesu Kristo, kwamba unamhusu Yesu Kristo. Semeni amena. Semeni amena. Lakini utakutana pia na kitu kinaitwa mana. Sema mana. Mana hiyo kinamuonyesha kwamba Yesu Kristo anatoka mbinguni. Yesu alisema mimi ndimi chakula, maana yake Yesu ni mkate wa uzima. Yohana sura ya 6 mstari 35. Nazungumza mchana huu wa leo ya kwamba hata kama ndani ya moyo wako una njaa na kiu, Yesu Kristo ni mkate wa uzima na tena ni maji yaliyo hai. Piga Yesu makofi. Haleluya. Jamani, haleluya. Ukisoma kwa Hesabu 21 mstari wa 4 hadi wa 9. Hesabu 21 mstari wa 4 hadi wa 9 utakutana na kitu kinachoitwa nyoka wa shaba. Sema nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba huyo ilikuwa ni kivuli cha kwamba Yesu Kristo ndiye aliyesimama kule jangwani walipokuwa wameng'atwa na manyoka, akasema kama nyoka wa shaba, na kila aliyemtazama alipokea uponyaji. Nasema mchana wa leo yuko Yesu Kristo zaidi ya nyoka ya shaba, ambayo yuko tayari, ukimtazama anakupa uzima tele kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Yohana 3:14 mpaka 15, kasome nyumbani. Anasema kama vile Musa alipomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtazamaye awe na uzima tele. Wangapi wanataka uzima tele? Yuko Yesu, nyoka wa shaba. Haleluya. Lakini kuna kitu kinaitwa kuhani mkuu. Sema kuhani mkuu. Ukisoma Agano la Kale unakutana na mtu anaitwa kuhani mkuu aliyeingia matakatifu matakatifu mara moja, ambayo ilikuwa kila mwaka anaingia. Kwenye Agano la Kale kuna kuhani mkuu. Yesu Kristo ni kuhani mkuu katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, na kuhani mkuu katika maisha yetu. Yeye kazi ya kuhani ilikuwa ni kuwaombea watu wake na kutatua shida zao. Leo nasema Yesu ni kuhani mkuu kwenye maisha yako. Mpe Yesu makofi na shangwe. Jamani, hello. Lakini kuna kitu kinaitwa sadaka ya agano. Sema sadaka ya agano. Sadaka ya nini? Ya agano. Ile sadaka yote, sadaka yote ya agano la kale, Yesu Kristo ndiye sadaka kamili katika maisha yetu. Ebrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 14 kasoma. Utamwona Yesu Kristo ndiye aliyetolewa kuwa sadaka kamili.
Kwenye maisha yetu, na leo ni sadaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna sadaka ya vitu mbalimbali kuvitoa ili tupate uzima, lakini Yesu ametolewa kama sadaka kwa ajili ya maisha yetu. Hakuna malipizi tena, hakuna kupeleka mavitu tena, lakini Yesu Kristo ametolewa kama sadaka ya wokovu wetu. Pigia Yesu makofi na shangwe. Ukisoma kwenye Agano Jipya kuna vielelezo vingi. Yule Boazi aliyekuwa mpatanishi, jamani, kwa Rutu alisimama kuleta neno, ni ishara ya Yesu Kristo. Yesu ni mpatanishi wetu. Yesu ni mpatanishi wetu. Jamani, amena. Jamani, amena. Yule malaika aliyekutana na Joshua wakati anapambana na vita alikuwa ni Yesu Kristo. Yupo Yesu kama jemedari mkuu, mwamba wa vita kwenye maisha yetu. Yesu ni msimba wa kabila la Yuda. Yeye ni Bwana wa vita. Haleluya. Haleluya. Sasa turudi nilikosoma kwenye kitabu hiki cha Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 13. Maandiko yanasema walipokuwa wanasafiri wamefika Kadesh, maandiko yanasema Miriam akafa, lakini watu wakanungunika, wakaanza kumnungunikia Musa na Haruni kwamba kwa nini tumepata hatuna maji, tupe maji tupate kunywa. Musa akaenda kumlilia Bwana na Mungu akakutana na Musa na Haruni, wingu likashuka. Mungu akatoa maelekezo akasema, msinilie mimi, hebu fanyeni hivi. Jamani, haleluya. Mungu akamwambia Musa, twaa ile fimbo yako na ile fimbo yako uendee mwamba. Sema uendee mwamba. Uwe nini? Mwamba. Hapa kwenye jabali alimwambia Musa kwamba uendee jabali halafu kalipige mara moja. Jamani, amena. Nisikilize kwa makini, kuna kitu nataka kufundisha. Hapo Mungu anamwambia Musa, uendee mwamba, halafu huo mwamba unapouendea usiupige. Amwambie kwamba upige, amwambie usiupige ule mwamba, lakini ukauambie mwamba. Haleluya. Ukauambie nini? Mwamba utoe maji. Oh. Haleluya. Uambie mwamba utoe maji. Lakini kwa vile Musa, kwa sababu ana mazoea ya nyuma ya wenda, kwa sababu mara ya kwanza alimwambia nenda kaliambie jabali, halafu amezoea. Alipofika bahari ya Shamu akapiga nyosha fimbo, akapiga bahari. Alipokwenda kwenye jabali, alipofika kwenye jabali, Mungu akamwambia piga jabali. Baada hapo alikuwa na unabii kwamba Yesu hatateswa mara mbili, lakini Yesu atapigwa mara moja tu. Haleluya. Jamani, haleluya, wangapi tuko pamoja na? Sasa anakwenda hapo, anafika Musa anamwambia uambie mwamba, lakini yeye anachukua fimbo yake anapiga mara mbili. Alipopiga mara mbili, na tena sio mapiga tu, lakini anapiga kwa anasema, unataka tuwatokezee maji kwenye huu mwamba? Mnataka tuwatokezee maji? Mnataka tuwatokezee maji? Anasema enyi waasi, mnataka tuwatokezee maji? Nisikilize. Waswahili wakasema ukiwa umechukia usifanye nini? Usiongee, usifanye maamuzi. Ukiwa na furaha usitoe ahadi. Jamani, sasa Musa kwa nini anakwenda namna hii? Kuna wakati, kuna mambo matatu nataka nikwambie tu mchana wa leo ambayo yanaweza kuwa msaada kwenye maisha yako. Jamani, amina. Nataka nikwambie haraka haraka kwa sababu nimefika mnapofikiri naendelea, kumbe nitamaliza. Nisikilize. Mambo matatu ya msingi ya kujifunza kwenye hilo eneo. Jambo la kwanza, watu wasioamini wasikufanye wewe umkosee Mungu. Jamani, amina. Sema watu wasioamini wasikufanye wewe, wasinifanye mimi nimkosee nani? Mungu. Watu wasioamini wasikufanye wewe umkosee. Ninapozungumza watu wasioamini, unaweza kufikiri ni wale wako nje, wale ambao wa mataifa, lakini watu wasioamini wanaweza kuwa humu humu ndani, wakaweza kuwa hao marafiki zako, hao hao ambao unaimba nao, unakesha nao, lakini kuna baadhi ya mambo Wasioamini na wasiotii wasikufanye wewe umkosee nani? Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kuna watu wako ndani ya makanisa lakini hawageuziki wala hawabadiliki wala hawaambiliki, lakini wako kwenye safari, lakini wako kwenye pambio, lakini wako kwenye ibada, lakini wako kwenye wekei, lakini wako kwenye CS, lakini wapo, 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 hawapo, wapo, hawapo. Ukiwaeleza sogeni jamani, twende, Mungu wetu atafanya, Mungu wetu anatenda. Ulimuona wapi? Hebu kisema jamani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema ni mchango wa Elizabeth anafanyiwa harusi, hebu mchango tutangaza uchumba, hebu tutoe kwa ajili ya Eliza. Sema Eliza na Eliza ataolewa ya leo, ataolewa leo, ataolewa ya leo. Kwa hiyo aolewe yeye, hatujaolewa sisi, atakuwa yeye. Hawaamini kwamba siku moja Eliza tunakula vigelegele hapa na yeye atavaa shela. Watu hao hawaamini. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kuna watu hawaamini ya kwamba kufumba na kufumbua, mzee Mwakajumba, iko siku utasikia huko juu kuna ile ngo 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 ngo, bati litapigwa hilo, bati litapigwa chini ya mwenyekiti Mwakajumba kwamba bati sasa mambo yanatokea, mambo yanatokea, mambo yanatokea, mambo ya watu hawaamini, lakini wanasubiri waone kwa macho. Nasema achana na wasioamini. Ndio maana hao wasioamini unasema kutangaza mchango wa ujenzi. Jamani, wamekaa namna wanakuangalia kiatu cha mpaka nywele. Wao wako hawabadiliki. Sisi ndio mawe. Ndio kama ni kama nini mnaita maharage ya ile maharage gani ile ambayo unapiga maharage mengi lakini yenyewe inatoka kama lilivyo. Umelichemsha ndani ya makaa, mkaa umeisha. Ngauchi. Ndo ngauche. Hebu sema ndo ngauche, wanakuambia na Kiruga. Msani mzee Mungu akubariki. Lakini hapa hawapo, si ndio? Hapa hawapo. Nasema tunatembea na watu walioamini. Musa alikuwa na kazi ngumu ya kutembea na watu wasiobadilika, watu wasioamini, watu wasiogeuka. Nasema hao kama wapo hata kwenye maisha yako, achana nao. Achana nao. Jamani, haleluya. Yaani hawaamiliki, wako maofisini, wanachelewa na wanaenda kuchelewesha. Yaani muda wa ibada nimekuja kutembelea mama fulani. Unasema jamaa tu, yaani muda wa ibada huo. Ndio wanakuja kutembelea. Yaani wanakuja kutembelea. Sasa unajua tupige story kidogo. Unajua kile kikoba. Nikwambia ni mwanzangu, kile kikoba kienda mama fulani sasa anachelewa kile kikoba. Hapo tumpe hela. Hii muda wa ibada huo, muda wa utumishi huo, muda huo, yaani wewe unataka kufanya jambo la maana, wanakusogezea sababu. Hao watu wasioamini na wakutii wasikukoseshe wewe, wasikukoseshe wewe. Umejikuta umeingia kwenye makosa mengi kwa sababu ya wao, kwa sababu ya maneno yao, kwa sababu ya wao ambao watakwenda hivi wanakuvuta hivi. Ah, wewe na hebu njoo wewe, sasa kwa umekaa mbele. Unataka kukimbia na maendeleo, ufanye ujenzi, subiri, unakimbia sana wewe. Hebu kimbia sasa, wanakuvuta. Kimbia sana, wanakuvuta. Kimbia, wanakuvuta. Wanasema washindi wanaokuvuta nyuma kwa jina la Yesu. Nasema washindi wanaokuvuta nyuma kwa jina la Yesu. Uko hapo kwa sababu umevutwa na watu. Uko hapo kwa sababu umevutwa na watu. Umejikuta uko umebaki pale pale. Kataa kwa jina la Yesu. Waambie nakata kamba zenu, nakata minyororo yenu, mimi nasonga na Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Mwambie mtu hivi, namwambia rafiki, rafiki, kama hauamini, kama huamini, kama hautii, tunaachana. Kila mtu na njia zake, tunaachana, bye bye. Mimi naenda na Yesu. Haleluya. Shetani, rudi nyuma, mimi nakwenda na Yesu.
Shetani wewe, mimi na shetani wewe, nyuma mimi nakwenda. Shetani wewe, mimi. Kuna watu una huduma, una kipawa, una karama, lakini unaogopa macho ya watu, hutaki kuimba. Eti watanionaje? Watanionaje mimi? Na mimi nimesimama hapa naimbisha, nafundisha, nafanya hiki. Kuna wengine wanasema kufundisha toka maneno wewe na unafikiri unajulikana wewe. Hawaamini, wagumu kama jiwe. Wapo kwenye safari, lakini wao sinaenda mbele, wao wana njia zao, wametuchora tu. Ngoja sikilizeni. Watu wasioamini sio hawako kwako tu, kwangu. Tulipoanza hii kazi, nilipoanza toka nilipoitwa tu, nikaambia naanzisha hiyo kazi. Nikasema muone huyu kijana. Unafikiri yeye hajasoma? Ana watu ngapi? Ana watu wa Marekani hapa? Atapata wapi kiwanja? Wakaambia hata kibanda banda sikujua, wakija matajiri wote wanamwambia tukipiga kelele funga kibanda chako hapa. Wakaanza kuninyamazisha na kunikanyaga. Lakini wapendwa niliowaamini baada ya kunitia moyo wananikanyagia kabisa. Wananisigina. Jamani, wewe kama yuko pale wamuulize, sijawahi kupa ushuhuda. Wananisagia na kunisigina. Jamani, na wakati mwingine naomba umeenda huko. Mimi naitwa hapa, nilileta wachungaji watatu. Na wakitembeza mpaka kule na watembeza fungweni na bado nimeshuhudia. Lakini wakati mzee wakati Mungu anasema na mimi watu sijaitwa hapa bado. Lakini Mungu ananionyesha. Siku moja nimebeba naona niko chini hapa, niko juu, alafu naona kondoo hapa katikati. Kuna mbwa mwitu wamejaa wengi. Sasa alafu na simba kule nyuma. Baada ya mbwa mwitu kuna simba. Alafu kuna kondoo. Vinatakiwa wanavuka. Alafu kwenye hata kondoo anavuka na kwa ndani kuna maji. Alafu wakivuka kule mbele wanakutana mbwa mwitu, alafu nakutana na simba. Jamani amen. Nikasema wale kondoo wakivuka tu, mbwa mwitu umeisha, unawashambulia na simba unawashambulia, itakuwaje? Mimi nilikotoka simba nikakuta, nikarushwa, nikapaa. Unajua kuna ndoto za kupaa, kama unapaa uko kwenye ndoto unapaa hivi, unaona nikapaa, yaani nilipita ile bonde la mzee paa, nikaenda mpaka kule chini, alafu kule kondoo napita tu chini, nikakamata miguu ya mtu, silipata nguvu za wapi, nikawanyonga, nikawafukuza, simba wengine wakakimbia. Haleluya. Alafu wale kondoo wakaanza kuondoka nao. Bwana Yesu asifiwe. Siko kelele nyumbani mwako, siko kelele cha wasioamini, wasikusababishia wewe ukamkosea Mungu. Songa mbele. Haleluya. Jamani, haleluya. Sema wasioamini na achana nao. Wasioamini naweka pembeni. Wasioamini na achana nao. Nasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Ngapi wamefurahi kutembea na watu walioamini na waliowatii? Hapa yuko Yesu. Yuko hao watu walio wanung'unikaji, wamejaa malalamishi, wamejaa kunung'unika, wamejaa jana kipita kitu kidogo wananung'unika. Kanisa ni baya, chungaji arudi, hii moja mbili tatu, majaribu ameleta peke yangu, hawajatembelea, hawajarudi. Hapa hawapo katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Lakini anasema walioamini ni majasiri kama simba. Hata kama unapita kwenye majaribu, unapita kwenye magumu, anasema yuko Bwana. Tuko jangwani hakuna maji, lakini mwamba upo. Tuko jangwani hakuna maji, ni kweli hakuna maji, lakini asifiwe Yesu, uko mwamba. Uko mwamba. Sikiliza asili ya mwamba. Mwamba wale wakija kuchimba kisima, mnajua wale wanaochimba kisima wale wasipotoboa mwamba huna maji. Huna nini? Haya maji kuna aina mbili. Kuna maji ya mvua yanapita juu juu tu haya. Mvua ikinyesha utaona kuna maji kisima kidogo tu pale kwa maji hapa. Lakini hayo ya muda ya mvua. Lakini kuna maji ambayo yako chini ya mwamba. Sema chini ya mwamba. Yaani Musa aliumbaje sijui. Yaani chini ya mwamba kule kuna maji. Kuna maji ya chumvi na kuna maji matamu. Haleluya. Inategemea uko kwenye mwamba gani. Haleluya.
Nataka nikwambie hapa kuna maji matamu, sema matamu. Yako matamu. Kwa hiyo kwenye mwamba kuna maji. Kwa hiyo nisikilize. Ukichimbiwa kisima, hakikisha mwamba unatobolewa. Jamani, amina. Mwambie nako toboa mwamba. Toboa mwamba. Maji yanatokea. Hata kwenye maisha ya kiroho, hata kama ni maisha ya mwili, iko miamba imekalia maji yako, imekalia ndoa yako, imekalia uchumi wako, imekalia hiyo miamba. Lakini sikiliza nikwambie, uko mwamba wa Yesu, haleluya, ambao wewe hautakiwi kwenda hata kutumia nguvu, lakini wakati wa kupigwa ulishashishwa, wakati wa kutobolewa ulishatobolewa tayari, wakati wa kupigwa ulishapigwa ule mwamba. Maanake Yesu Kristo ni mwamba aliyepigwa, aliyechinjwa, akachukua mateso yote, akachukua shida zote, akachukua magonjwa yote, akachukua huzuni zote, akachukua hali zote, akachukua maskini wote, akachukua kila eneo, akauweka msalabani, akakuhukumia msalabani. Leo hii hatuhitaji kupiga mwamba, leo hii hatuhitaji kutoboa mwamba, leo hii tunataka kuuambia mwamba, kuuambia mwamba, kuuambia mwamba, kuja hapa kanisani na kuuambia mwamba, nahitaji maji, nahitaji maji, nahitaji maji, nahitaji maji, nina kiu na maji. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatizo tunajua na uzembe, tatizo hatuelewi. Waambie mwamba, waambie mwamba, usiupige mwamba, mwambie Yesu. Yesu ndiyo mwamba, Yesu ndiyo mwamba. Mwambie Yesu, mweleze Yesu anayo maji. Haleluya, haleluya. Maji leo yanaweza ikawa shida yako, ile kiu yako, ile hitaji lako. Jamani, amina. Lakini maji leo ni Yesu. Sema ni Yesu, ni Yesu. Una kiu na Yesu, Yesu anapatikana, Yesu anapatikana, Yesu anapatikana. Una kiu na Yesu. Yule mwanamke pale Msamaria wakaenda kwenye kisima, na Yesu akaenda naye muda wa mchana. Alipofika pale, aliposema ehe, semeni ehe. Alipofika pale, semeni ehe. Mmekaa tu, semeni ehe. Ona jinsi ambavyo unaitikia ehe, unafikiri unasikia ehe. Halafu mimi nakusimulia habari za Biblia, umekaa unaniangalia, sema ehe. Yesu akaenda kisima cha Yakobo, akakutana mwanamke na anakuja mchana. Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, nipe maji ninywe. Mwanamke akasema, imekuwaje wewe uliye Msamaria kuomba maji kwa Myahudi? Yule Yesu akamwambia mwanamke, laiti ungelijua karama ya Mungu ambaye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe kwanza, ungemuomba yeye maji, naye angalikupa maji yaliyo hai, angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akashangaa, akasema ehe, akasemaje? Akasemaje? Bwana, nipe hayo maji ninywe, ili nisije kuona kiu tena hapa. Haleluya! Akamwambia, kamwite mumeo. Kamwite nani? Mumeo akasema sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, huna, maana umekuwa na mume wangapi? Wangapi? Na huyo uliye naye sio wa kwake. Haleluya! Yule mwanamke akashtuka akasema, naona kuwa ni nabii. Na kule ni nabii. Babu zetu waliabudu kule mlimani, hapo mambo useme na sisi ndivyo tupasavyo kuabudia. Haleluya! Yesu alikuwa anaingiza maji yenyewe ndani ya yule mwanamke, maana alikuwa na maji yale ya ukahaba, maji ya ukiu ya wanaume, maji yenye kiu ya mambo mabaya. Lakini Yesu anaondoa maji machafu, anampatia maji halisi yaliyo hai. Mwisho wa hiyo habari anasema yule mwanamke akapiga mbio akaenda kijijini, akasema njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Bila shaka huyu ni Kristo, bila shaka huyu ni Kristo, huyu ni Haleluya. Amini neno la Mungu. Amini neno. Sema neno la Mungu. Neno la Mungu. Na ulitii. Haleluya. Soma maandiko haya. Hesabu 20:12. Hebu soma mstari. Soma mwingine Ufunuo 22 mstari wa 6. Soma mtu mwingine wa Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Soma haya maandiko haraka haraka. Nataka nimalize. Hesabu 2, Hesabu 20 mstari wa 12.
Inasema,
Bwana akamwambia
Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuamini
Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini
ili kunistahili
ili kunistahi
mbele ya macho
mbele ya macho ya wana wa Israeli, kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili.
basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa.
Sikiliza, hapa walifanya kosa gani? Huyu Musa na Haruni walifanya kosa gani? Walitenda nini? Kosa lao ni nini? Wangapi wanajua? Maandiko tumesoma. Kosa lao lilikuwa ni nini?
Hawakutii amri ya Mungu. Maana Mungu alisema kaseme, sema tamke juu ya mwamba.
Katamke juu ya mwamba, usiupige mwamba. Tamka juu ya utoe nini? Maji. Wao wakafanyaje? Wakapiga. Na tena sio tu kupiga. Wakasema, ninyi waasi, tuwatokezee maji kwenye mwamba. Kitu gani kilisababisha wapige mwamba na waseme hayo maneno? Kitu gani? Kitu gani unafikiri? Musa alipata kumtii Mungu? Sikiliza, sikiliza manunguniko ya wana wa Israeli. Unanielewa? Sikilize. Watu wengi tunaingia kwenye makosa kwa ajili ya kusongwa na mambo ya maneno ya watu. Sawa? Maneno ya nani? Ya watu. Kama itakukatisha tamaa, utatenda vibaya, utaamua vibaya. Na watu wengi viongozi na viongozi hapa tumekosea maamuzi sahihi kwa sababu ya ushabiki wa maneno ya watu. Hata Pilato alikosea kumhukumu Yesu kwa ajili ya kelele za watu. Jamani, akasema mimi sioni kosa juu ya mtu huyu. Sawa? Nitendeje mtu huyu? Watu asulubiwe, asulubiwe. Sasa mwamuzi wenu eti wanakushikizia nini? Wanamuuliza uliza. Mamlaka ya kufanya maamuzi anayo, lakini anaangalia watu, anaangalia umati, anaangalia kelele, anashindwa kufanya maamuzi. Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie neno, angalia neno linasemaje. Simamia neno, litii neno, mwangalie aliyekuita. Jamani amina, jamani amina, jamani amina. Uwe kiongozi, iwe mchungaji, iwe nani, hili neno linanihusu mimi na kuhusu wewe. Wakati mwingi tumekosea kwa sababu ya kelele. Musa, lakini sio tu kelele. Musa anapatwa na hasira, anasema na maneno mengine mabaya moyoni mwake. Anasema enyi, anasema neno gani? Anasema enyi waovu, jamani amina, tuwatokezee maji. Alafu sasa kitu kingine kwambia cha tatu cha mwisho, tuwatokezee maji kwenye mwamba huu, kana kwamba maji ni ya kwake, kana kwamba ni yeye yako ni mamlaka yake, kana kwamba ni yeye anayetengeneza. Kuna watu wameota viburi baada ya kupewa vitu. Unaelewa jamani? Watu wamepewa viburi alipokuwa hana, mnyenyekevu anashuka. Mimi sina kiburi, nisaidie, sitaki kuona kiburi. Kiburi kibaya, kiburi cha mafanikio, kiburi cha maendeleo, kiburi cha kupata. Nimepata mchumba sasa ataniona, atanikoma. Pale kanisani. Unafikiri nani? Ni mimi. Nafikiri kuna mzuri mwingine pale. Mzuri ni mimi, nikiweka nywele zinakubali. Nikiweka kiatu kokoko. Nami nikiimba hapo. Sasa mshukuru Mungu, hapa dada zetu hawana kiburi kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Haleluya! Jamani amina. Mungu akikunyanyua, akikupa, nawapenda. Kuna watu hapa unakiingia nyumbani zao, kama umeingia kwa ofisi fulani, uliingia nyumba moja, nakwambia yule mama mnyenyekevu.
Unaingia pale unajiona hivi. Hivi kama na mimi nimevaa vizuri kwenye hii nyumba. Lakini watu wanashuka mpaka magoti mpaka chini. Lakini maisha yao kulifanya na wewe ufanani. Lakini wameshuka wamebondeka. Kwa sababu kushuki tu, tendo la kushuka ni ombi kwa Mungu. Mwambie Mungu, nashukuru unifikisha hapa, lakini nataka unipandishe zaidi, uniongeze zaidi. Kanuni ya kuinuliwa ni unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Unyenyekevu. Nashukuru Mungu ashirika hapa ni wanyenyekevu. Mungu awabariki sana. Wakisema mchungaji, Bwana asifiwe, magoti mpaka chini. Hawambishi mchungaji. Wakisema wamefanya, wakisema wamekuja, wazee wangu wa uzuri, Mungu awabariki sana. Yesu makofi. Wanyenyekevu. Lakini wengine mama yangu, oh, hey, hey. Anunue nyama siku hiyo, mtaa mzima atajua. Leo, lakini sio wewe. Yesu makofi. Sasa Musa akakosea kwa sababu ya manung'uniko ya watu. Ujumbe wangu, jambo lolote ambalo watu ambao waovu, wale wasioamini, watu ambao ni wagumu, wasikufanye wewe ukosee. Jamani amena. Jamani amena. Wakiwa watu wengine hawaji kanisani, wewe njoo kanisani. Watu wengine watoi mafungu ya 10, wewe endelea kutoa. Watu wengine hawafanyi maombi, wewe endelea kuomba. Watu wengine hawaji kwenye ibada, wewe endelea kuja. Watu wengine hawaimbi, hawafungi, wewe endelea kufanya, kwa sababu unamfanyia Bwana aliye hai. Jambo la tatu la mwisho, usibebe nafasi ya Mungu. Usichukue nafasi ya nini? Ufunuo ile sura ya 22 mstari wa 6 nilisema nisome nyumbani, na Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 20 nasome nyumbani. Hayo yote yanazungumza juu ya kuamini. Neno yeye ni Mungu wa kudumu kuaminiwa, yeye ni Mungu anayedumu kuaminiwa siku zote. Lakini usichukue nafasi ya nani? Ya Mungu. Usibebe utukufu. Usiubebe utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu wote ni wa Mungu mwenyewe. Isaya 42 mstari wa 8. Usibebe utukufu wa Mungu. Utukufu wote mpe Yesu.
Isaya 42 mstari wa 8 inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Haleluya. Jamani, haleluya. Utukufu wote mpe nani? Umefanya mambo mazuri, sifa kwa nani? Jamani, amekuwa mtoaji mzuri, utukufu wa nani? Tumenunua kinanda leo, utukufu wa nani? Tunajenga jengo hili, utukufu wa nani? Umevaa vizuri na ndio umekaa hivi kama ulivyopendeza, utukufu wa nani? Jamani, haleluya. Nimehubiri vizuri, utukufu wa nani? Haleluya. Nimeimba vizuri, uwekee mpaka mbingu zikageuka, utukufu wa nani? Amen. Tusiguse mahali pa Mungu. Jambo chochote hapa, hiki kikileta chochote, zawadi hii hapa kanisani hapa, mtu ameleta zulia, ameleta ua, ameleta chochote, usiguse. Hivi ni mali ya Mungu. Ni mali ya nani? Ya Mungu. Hata kama nimelima mboga mboga kule, sikukatazi usitumie, lakini usiseme sikulima tu mchungaji na nuna lolote unalotaka. Ni vina kanuni yake na taratibu wake. Ni vya nani? Ukileta kitu ni cha nani? Wala usijivune kwamba nimefanya, sisi ndio tulijenga ile kanisa. Kuna baba mmoja mimi miaka ya